Subscribe Miujiza TV.
Pengine vigoma hivi kitamaduni mnavihitaji ama ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaashiria kupitia vigoma hivi?
Hichi bwana tunaita kigoma cha Kizalamu au kigoma cha ukae cha tamaduni toka enzi ya mababu zetu na mabibi. Watoto wa kike wakishafika umri wao wanafanyiwa mila na wa kiume wakishafika umri wao wanafanyiwa mila yao.
Na pengine uanzishwaji wa vigoma hivi mnasema kwamba ni mila ambazo mnafanya na watu ambao umri wao umeweza kufika. Ni kipi ambacho mnakizingatia hasa kwenu nyie kuweza kufanya hizo mila kama nyie watu wa vigoma?
Sisi tunafanya mila kutokana na kama nilivyosema mababu zetu kipindi cha nyuma, ikishafika umri huu wanafanya mila hii. Na sisi mambo kama ya vigoma haya sio kurisishwa, sisi tunapenda ni burudani toka enzi za nyuma. Kwa hiyo tunaamua kujiunga makundi yetu tufanye moja mbili tatu, ili mradi tusiwe kama watoto wa kileo, mara huyu kaiba huku kaiba huku, inakuwa ile sio vizuri.
Mmepiga vigoma sasa hivi tumepata break kidogo, mnavichoma kwenye moto hapa. Hii ni nini hii hapa?
Hii hapa tunafanyaga mambo kama haya kama kuvuta pumzi. Kwa hiyo tunaingiza ngoma jikoni kidogo, tunavuta pumzi na wale wachezaji na wapigaji, kama kuna vinywaji wanajipoza, vikikaa sawa tunaendelea.
Unasadifu kwamba vigoma hivi ndio asili ya mziki wa mdundiko na singeli Tanzania?
Ya. Maana tumevikuta yabidi na sisi tuviige, ina maana hivi vya asili toka kitambo, yani toka enzi na enzi.
Ni kipi ambacho mmeshindwa kupewa thamani hasa kwenye career hizi ambazo nyinyi mko nazo?
Hizi kuna mambo mengi mengi tu, muda mwingine anatukwaza kama barabarani ukipita mara amesimamishwa hivi, amesimamishwa hivi. Ndio vikwazo kama hivyo hapo.
Na wanasemekana kwamba mmekuwa ni kero kwa miji ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba watu wanacheza kwenye magari kwa kufungua utupu wao na nyie mnaungana nao hapa.
Wale pale wanakuwa mabosi wana pambe zao, maana shughuli huwezi ukafanya peke yako, shughuli hadi uwe na watu wa pembeni. Sasa wale wa pembeni wakishakula mambo yao wanatuvuruga hadi sisi tunaingia kwenye mfumo wao, ila muda mwingine tunakuwa tunawakataza wasijaribu kucheza kama vile, bora warudi kucheza wakiwa nyumbani kwao, na wasijaribu kucheza ule utupu, unakuwa sio mzuri.
Umewahi kupata kunyimwa kazi kwa sababu mliwakataza baadhi ya watu ambao pengine mliwahi kufanya nao kazi kwamba msiweze kucheza kuonesha utupu wenu mkanyimwa kazi?
Hiyo hatujawahi kuambia mademu msicheze, hatujawahi, ila kuna mademu fulani wapo pande za Chaksi huko, wale kuna siku moja
Unazungumzia Chanika.
Walitukataaga mambo kama hayo, walikuwa wanataka nyimbo za matusi matusi, saula saula, tukaambia sisi mambo hayo hatuendani nayo.
Na ni changamoto gani pengine ambazo waga mnakutana nazo mara kwa mara?
Changamoto muda mwingine wazazi kama hawa mabosi zetu anakuja hapa kwenye shughuli kalewa, kwa hiyo inakuwa programu kupata ile hela inakuwa mzungu wake mrefu, na ndio maana muda mwingine tukifika kwenye shughuli tunakuwa tunadai hela yetu mapema tu.
Na mtu akihitaji kufanya kazi na nyie kupitia digital ama mitandao ya kijamii mnapatikanaje? Ama kwa kuweka namba za simu, mawasiliano na njia rahisi ya kuweza kuwapata kufanya kazi na nyie?
Sisi namba za simu tunazo, au ukitutafuta Instagram unatupata, Facebook, WhatsApp, internet kote tunapatikanika. Namba zetu ndio hizo hizo.
Mnaitwa Jik Oji ama mna spelling vipi hilo neno?
Hilo hapo sisi tunalita Kiswahili au Kizalamu. Duke OG au Team Duke au Duke mtu hatari.
Hiyo ni nini sasa? Ni jina la mtu ama ni brand?
Jina tu, ila jina letu kamili tunaitwa Waukae.
Ukae.
Waukae.
Waukae. Jina la Kiswahili kabisa.
Ina maana hilo Waukae mara mbili kwenye cha Kizala na ngoma yetu kama ile pale ile ya tarumbeta.
Cha ukae lina maana gani pengine labda Kiswahili kwenye lugha yenu ya Kizalamu, Kiswahili chake ni nini?
Cha ukae Kiswahili chake yani cha nyumbani. Cha kuchimbia.
Umezungumza cha kuchimbia, nimeona hii ngoma kubwa mmeichimbia na ni kitu ambacho hatujawahi ku experience maisha kama haya. Kwa nini mnachimbia ngoma hii hapa?
Na ngoma hiyo sheria yake ndo tunarudi nyuma kwa wazee wetu, tumekuta lazima ikipigwa ile pale ichimbiwe chini. Na pale ndo mila haijaenea kabisa. Kunakuwa na kitanda cha kamba inawekwa, mmoja anakaa huku, mmoja anakaa huku, na kuna kisturi. Sasa hivi tunaenda kidigitali, mambo ya vitanda vitanda yale yashapotea, ndo tunakuwa tunapiga hivyo hivyo.
Unatoa rai gani kwa serikali kuwa support watu kama nyinyi ambao mnaenzi tamaduni ambazo mlikutana nazo na bado mnaendelea kuzipa thamani?
Serikali tunaishukuru, tunavyopita muda mwingine wanatuelimisha mabarabarani, msifanye hivyo, wanatusimamisha, tunawasikiliza, na muda mwingine tunawashukuru kukiendelesha hichi cha ukae chetu Kigoma cha Kizala, wakisitopishe, tudumu nacho hadi enzi na enzi, hadi watapokuja wengine wakizidi kukiendelesha.
Kuna mikopo ambayo imetolewa hasa kwa wadau wa sanaa. Nikitazama Duke Oji ni miongoni mwa watu ambao mnafanya sanaa, hasa sanaa ya tamaduni ya ngoma. Umewahi kufikiria kwenye kikundi chenu kuweza kupata mikopo hiyo kwa ajili ya kuweza kujipush up ki international zaidi ama kimataifa?
Mikopo hiyo sijaipata wala sijaisikia, na nahitaji, maana nina vipengele vingi katika bendi yangu bado changa haijakomaa, kuna vikwazo vingi, muda mwingine hadi vinaniumizaga kichwa.
Na BASATA umewahi kufika?
Hapo bado ndo nilikuwa nafanya utambulisho wa NIDA niipate niweze kufika moja kwa moja.
Okay. Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya.
Ama una neno gani ambao unapeleka kwa vijana wote Tanzania kupitia kikundi chenu?
Vijana napenda wote wawe kama sisi, na wengine wanaojali kutusapoti waendelee kutusapoti, wanaotuchukia sisi tunapiga ngoma za asili waendelee kutuchukia, ila Mungu yupo, ipo siku na sisi tutatoboa.
Zungu, naomba tuzungumze kidogo, maana una vibe kinoma. Njoo bwana Zungu, tuzungumze kidogo bwana. Naomba tusogee hapa, Zungu aje. Zungu njoo, Zungu njoo. Tutazame kamera inakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Uko vitu mzee?
Da, niko vitu kweli kweli hapa nyinyi.
Tuelewi hapo.
Sielewi utasielewi tena kaka.
Kitu ya moto.
Ya moto kabisa ni.
Wanasema kwamba mkiwa mnapiga hizi ngoma ni lazima mshtue kidogo, ni kweli?
Lazima ushtue kidogo mradi upate kidogo ile vibe. Mwingine lakini ambao mwenye kutumia vitu kama hapa lazima namna gani leo apate vibe, mambo yaende.
Sasa mkifanya hivyo watu wanachukuliwa wanasema nyinyi ni wahuni bwana.
Hamna, sio wahuni. Sababu muni bwana wanajulikana tu. Muni hata kama ukivaa kama wewe kama kumkaba mtu na mkaba mtu afuata ashangaa. Kaka bwana tulikaa naye hapa kumbe sharobalo kumbe ile kumbe hakuna. Hizi ni katalogi tu wanasema za kisasa au za leo yani, lakini muni wenyewe unajiita 45 sio 40 na ngapi. Lakini si hatupo hivyo yani.
Kwa hiyo sio 23 kipaji.
Aina 23 43 ni namba yangu ya peke yangu anajitegemea hii namba kwa sababu hii namba hii inatafuta familia ikale inajulikana ni. Sio ngoma tu. Unaweza kushangaa kwa alikuta askari, unaweza kushangaa kwa alikuta le napiga kama hivi migoma, napiga tarumbeta. Yaani sio unavyoona sio wasanii.
Bwana Zungu, mimi nikushukuru.